Wazima, ili tuishi salama, maadili yawe mema. Akina baba na mama, wana na watu wazima, ili tuishi salama, maadili yawe mema, maadili yawe mema, maadili yawe mema. Hadhi yako mwanadamu lazima uifahamu, wewe kiumbe muhimu hapa katika dunia. Ithamini yako hali popote, kila mahali, fanya mema maadili, kwa yote hayo tumia. Nguo zako mwanamke uvae usitirike, mwili wako ufunike inavyotaka sheria. Acheni yasiyofaa, iepukeni zinaa, hiyo huleta balaa, Subhana kakataza. Enyi watoto twasema, wakubwa watu wazima, muwaheshimu lazima inavyotaka sheria. Nanyi wakubwa jamani, wajibu wenu makini, wadogo watazameni, vyema kuwahurumia. Akina baba na mama, wana na watu wazima, ili tuishi salama, maadili yawe mema, maadili yawe mema, maadili yawe mema. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Al-Ustadh Muhammad Muhia Shauqi, ni mwimbaji wa nashid hapa Tanzania. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni wote mnaofuatilia kipindi hiki cha Busati la Sheikh Othman Michael. Na waalikeni rasmi katika hafla ya uzinduzi wa tamasha la maadili pamoja na album mpya ya maadili, album ya kasida vinavyozinduliwa tarehe 31 katika ukumbi wa Karimjee tarehe 31 mwezi huu wa 12 katika ukumbi wa Karimjee kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12. Patakuwa na wageni mbalimbali pakiongozwa na mgeni rasmi ambaye ni waziri wa sanaa na utamaduni Mheshimiwa Damas Ndumbaro atakuwa ndo mgeni rasmi na mashehe mbalimbali. Lakini pia zinapatikana tiketi za 15,000 Na tiketi za VIP. Kwa hiyo unachukua fursa hii kukuomba ujumuike nasi kununua tiketi zako, na tiketi zinapatikana kwa namba 0653995266, 0653995266. Nyote tunawakaribisha siku hiyo bila kukosa. Wabillahi taufik wa ila liqa.
Mashallah. Karibu Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kwa jina naitwa Omar Muhia. Bana tumekutana kina Muhia wawili hapa. Huyu aliyetoka kuimba hapa na kutoa maelezo yake ni ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja. Tunasema alhamdulillah kwa hili. Lakini mimi nitaendelezea pale ambapo nilipoishia na kisha nitatia taukidi kidogo kwa yale aliyoeleza ndugu yangu. Mimi nilikuwa nimetia nia kusoma mlango wa kwanza kila Ijumaa katika busati hili la Ijumaa kwa Sheikh Uthmani hapa mpaka kumaliza milango yote 18. Sasa wakati mwingine huwa tunapata kidogo dharura, lakini leo ni zamu ya mlango wa 11, na tunafanya hivi kwa sababu inaonekana hizi faslu hizi za katikati zimekuwa hazisomwi. Kwa hiyo tunaondoa ile dhana kuona kwamba huenda milango ni ile minne tu inayosomwa katika shughuli zetu mbalimbali. Kwa hiyo nachukua fursa hii mimi kubadilisha huo mwelekeo walau kwa kile ambacho tunachoweza kukifanya. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu. Walamma balagha sallallahu alayhi wa sallam 35 سنة بنت قريش الكعبة لانصداعها بالسيوح الأبطحية، وتنازعوا في رفع الحجر الأسود، فكل أراد رفعه ورجاء الله. وعظم القيل والقال وتحالفوا على القتال وقويت العصبية، ثم تداعوا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر إلى ذي رأس صائب وأنا. فحكم بتحكيم أول داخل من باب السدنة الشيبية، فكان صلى الله عليه وسلم، فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل، فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبله ونرضاه. وأخبرت بأنهم وأخبروه بأنهم رضوه أن يكون صاحب الحكم في هذا الملم وولياه. فوضع الحجر في ثوب ثم أمر أن ترفعه القبائل جميعا إلى مرتقاه. فارفعوه إلى مقره من ركن هاتيك البنية. ووضعه صلى الله عليه وسلم، ووضعه صلى الله عليه وسلم، ووضعه صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في موضعه الآن وبناه. عطر الله، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Naam, ndugu Waislamu, na mimi kwa kutia taukidi kidogo juu ya jambo hili la ndugu yetu Ustadhi Muhammad ni kwamba tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hili ni tamasha la maadili, na maadili hayachagui aina ya mtu au aina ya dini. Maadili ni maadili, kama ambavyo majumbani mwetu katika mitaa yetu tumechanganyika, maadili yakiharibika yanaharibika kwa watu wote. Hivyo tunawakaribisha kwa kuunga mkono jambo hili zuri, lakini pia maneno mazuri hayachagui. Akiongea shekhe maneno mazuri yatamwathiri aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Akiongea maneno mazuri asiyekuwa Muislamu pia atamwathiri aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ili mradi kwamba jambo lipo katika sura ya uzuri, basi tuunge mkono jambo hili insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atukutanishe siku hiyo. Mpaka hivi sasa majambo yanakwenda vizuri. Mimi nashauri kwa yule ambaye bado hajapata tiketi, basi aazimie kwa haraka kupata tiketi. Zaidi ya hapo, karibuni sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Amma ba'd. Kwanza kabisa nimeshangaa jinsi mlango wa 11 ulivyosomwa, nimeshangaa kumbe ushaisha, nilikuwa najua anaendelea. Nilikuwa nikimwona Sheikh Malenga akitingishika tu na jinsi mlango wenyewe habari zake zilipokuwa zikizungumzia. Kwa taarifa yake tutambue uwepo wa maimamu wa Masjidi Songea Kipande. Tunaye mzee wetu Sheikh Nuhu, tunaye Sheikh Suleiman na Sheikh Malenga, na leo tulipata fadhila ya kuswali pale Ijumaa, na Ijumaa yenyewe ilizungumzia kilichozungumzwa hapa, maadili, maadili. Kwa hiyo na mimi bado narudi pale pale, hata atri iliyosomwa ilikuwa ikionyesha maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salawatullahi wasalamu alayhi.
Alipokuwa na miaka 30, msikiti wa Maka ule uliporomoka, lakini ulijengwa mara nyingi sana, zaidi ya mara 6 ule msikiti. Na katika maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajajivuna, ila naye alikuwa akibeba mawe pamoja na watukufu wa Makuraishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunasema misikiti, mpaka Mtume asema la yashuddu rihali illa bithalatha, misikiti inayotakiwa kuazimia itikafu kubwa kubwa ni misikiti mitatu duniani, na misikiti miwili amejenga Mtume Muhammad.
Salawatullahi wasalamu.
Msikiti wa mwanzo ni msikiti wa Maka, naye alishiriki katika kuujenga. Msikiti wa pili ni msikiti wa Madina, naye alishiriki kubeba, na masahaba walimsaidia mpaka kuna bwana mmoja anaitwa Ammar ibn Yasir. Sayyidina Ammar babake ni mzee Yasir, babake alikufa Maka, ni wale Waislamu wa mwanzo mwanzo kuuawa na kina Abu Jahal, na mama yake ni wa mwanzo katika mashahidi wa Uislamu Sumayya radhiallahu ta'ala anha, kwa kupigwa mkuki sehemu ya siri na Abu Jahal, kisa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume wakati wa ujenzi wa msikiti wa Madina alitoa bishara kwa Sayyidina Ammar. Kweli ilitokea shida kidogo alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salawatullahi wasalamu.
Watu wengi walikuwa wanajua ndio mwisho wa Uislamu. Makabila mengi na Waislamu wengi walirtad, isipokuwa Maka na Madina na Taif kidogo, lakini watu wengi walitoka katika Uislamu. Lakini pia baada ya kuondoka ilikuja fitna, vita kadha wa kadhaa, hasatan katika ukhalifa Sayyidina Uthman. Alivyouawa khalifa, hapo kati palitokea matukio mengine, lakini kuna vita vya Aljamal alipigana Sayyidina Ali, vina mrorongo mrefu, alishinda. Lakini kuna vita vya Siffin, Siffin ndi pahala kuelekea Syria, alikuwa Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya. Katika vita vile Sayyidina Muawiya waziri wake alikuwa Sayyidina Amr ibn al-As. Lakini kuna mambo mengi, ilikuja rai kwamba tusimamisheni vita. Wengine walisema tusisimamishe vita. Katika watu ambao walisema tusisimamishe vita, Sayyidina Ammar bin Yasir, yeye alipigana mpaka akauawa. Ni vita ambayo kidogo ilitupa maumivu, maana karibia tabiina 10,000 walikufa pale na sahaba 10,000. Sasa Sayyidina Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu alivyouawa Ammar bin Yasir, watoto wake ambaye ni Abdallah bin Amr na Muhammad bin Amr ibn al-As walimwambia baba yao, baba, angalia tumemuua Ammar. Akaambia, kwa hiyo kama ameuawa nini? Ambia, kumbuka maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati tunajenga msikiti wa Madina. Wakati tunajenga msikiti wa Madina, sasa Ammar yeye alikuwa anabeba mawe mawili mawili. Ndio pale Mtume akamwambia, mwanangu Ammar, wewe utaweza kubeba mawe, wenzio wanabeba moja moja, wewe kwa jadhba ya thawabu unabeba mawili mawili. Hapo Mtume ndo akampa bishara, akasema, mtizameni Ammar, yad'u nnasu ila alkhairi wa yad'uhu ila shar, wanamuita watu katika kheri, lakini wao wanamuita katika shari. Kisha Mtume akasema kwa sini ya tanfis, sayaktuluka fi'atun baghiya, mwisho wako wewe utakuja kuuliwa na kundi ovu kabisa we. Ni hadithi inaendelea, na haya tunayasema kwa sababu yameandikwa, na tushayasimulia kwa muda mrefu. Nimekumbuka tu kutajwa maadili na nikakumbuka na hii atiri iliyosomwa hapa, nikakumbuka na ujenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunasubiria jambo letu likae vizuri, na mawili tu ya kuyasema, na haya nimeyapata baada ya kuona aya mbili, aya moja katika suratu Sad na aya ya pili katika suratu Anbiya, na aya hizi zilimtaja Nabii Allahi Ayuba alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tena Allah asema, wadhkur abdana Ayuba, msomeni mtajeni mja wetu Ayub. Nabii Allahi Ayub, Kuna kitu kimejificha ndani yake na sielezi historia yake, lakini tutosheke na hili. Ametuonesha mfano na masomo makubwa ambayo leo itakiwa tuishi nayo. Huyu bwana kwa haraka haraka alipatwa na mitihani, lakini historia mpaka leo mtu akiambiwa awe na subira, bwana uwe na subira, anashabihishwa subira yake na Nabii Allah Ayub, kana kwamba jamii inaelewa Nabii Ayubu alikulia mateso mateso, mgonjwa mgonjwa, akawa na subira. Pia ninaye rafiki yangu mmoja anacheza mazoezi, jicho lake moja ni bovu. Nilimuuliza siku moja, hizi ngumi unazocheza ndo umepasuka jicho? Ambia hapana, nilipokuwa mdogo niliumwa, jicho langu lilitoka mpaka hapa. Yeye si Muislamu. Kisha likarudi. Sasa wazazi wangu wakanibadilisha jina langu wakaniita Ayubu. Kwa hiyo ukifuatilia watu wengi wanaitwa Ayubu Ayubu wana majanga yaliyowapata zamani. Sasa wanawachuoni wanasema Nabii Allah Ayub hakuzaliwa hivyo, alikuwa na sifa zifuatavyo. Za kwanza, kana sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri. Mwili mzuri, alikuwa na kifua kipana na mgongo mpana, maumbile ambayo wanawake wengi wanapenda. Mwanamke ana viungo 99 vya kumvutia mwanaume na mwanaume ana viungo viwili, ndio hivyo sahiha aljismi. Hasa uwe na mwili mzuri, huna kitu. Kana dhu malin, wanasema alikuwa ni businessman kama unavyomuona Salum Bakhresa Tanzania. Kila ukikaa dakika mbili unasikia maji uhai, imeshapita gari hivi. Basi wanasema naye huyu ilikuwa kila zikipita dakika 5 unaona ngamia walonona wekundu wenye nundu. Ukiuliza hii mifugo ya nani, ambia hii ya Nabii Ayubu hii. Ukiona majumba ya kukodisha yamejipanga vizuri, ukiuliza mijengo ya nani, ambia hii ya Nabii Ayubu hii. Ukiona mashamba yenye ngano, mitende imesheheni, bwana hizi mali za nani? Ambia Nabii Ayubu. Kana dhu mali, kana ghaniyan, alikuwa ana neema. Kuna watu wengine wana neema lakini hawana uzazi. Ndio mambo ya Mungu haya. Mtu ana pesa nyingi lakini hata kitoto hana. Kathira al-aulad, pia alikuwa na watoto. Watoto wangapi? 14 wamejipanga, 7 wa kike, 7 wa kiume, wazuri kabisa. Kathira al-asdiqa, alafu alikuwa mtu wa watu, ana marafiki kila upande, yani mutanaiman. Jeshi la polisi wanamjua watu wao, akienda amana hospitalini hapangi foleni, shehe pita huku pita huku, anajulikana. Akienda kwa hadhara hakai kuendala, ambia bwana huku kuna kiti chako huku. Kuna neema zaidi ya hizi? Lakini mbali ya hivyo, si neema ya ushehe na ualimu, alikuwa mtume kabisa. Hizi zote Allah alimpa, hizi zote Allah alimpa. Lakini kuna mitihani ilimkuta, nitaitaja baadaye. Hii mitihani ilivyomkuta, fabtala Allahu fi malihi. La mwanzo Mungu alimpa mtihani wa mali, kana yafna shay'an fa shay'a, alifirisika. Ilikuwa kuku mmoja akiumwa anaambukiza wote, mpaka asubuhi kuku 500 washakufa, ngamia washakufa, mashamba yashaungua macho na yashaungua moto. Siku mbili tatu yule tajiri alokuwa akiwika basi. Na haya ni mambo ya Mungu. Unalala tajiri, unaamka maskini, halina mjadala, baina shamsi wa duhaha. La pili, farraqa asdika. Cha pili akaanza kukimbiwa na jamaa, hana kitu wa nini huyu tena, wote wakamkimbia. Cha tatu, mata auladuhum ajma wahidun baada al-akhar, kafiliwa na watoto wote. Leo watoto watatu wamedondokewa na ukuta, kesho wanne sijui wamekufa maji. Ndani ya siku 4 watoto wote 14 wamekufa. Hebu niambieni mtihani wake ulikuwaje? Hebu mtizameni Nabii Allah nani yule Yaqub, alipotelewa na mtoto mmoja tu, Nabii Allah Yusuf, kama miaka 20 30, ghaibu imekuwa refu kwa sababu ya Yusufu tu, akalia mpaka akawa kipofu, huzuni yake. Hem, niambieni huyu hapa kaondokewa na watoto 14 ndani ya siku za kuhesabika, huzuni yake itakuwaje? Mtihani mzito sana. La mala La ahla la asdiqa, vyote vishapotea. Basi haijambo, ikaendelea. Fabtala Allahu fi jismihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa mwili kuugua, ule mwili ambao unatafuta 200 ambao utakupa uhakika pengine nitarudi kama mwanzo. Akapigwa na maradhi yakamtupa kitandani, la yastati an yaqum, kusimama hawezi. Akapigwa na maradhi yanaitwa jodar, maradhi ambayo yananyonyoa mpaka kucha, akijikuna manyama yanadondoka. Yani alhasil maradhi wanasema ma aslamat fi a'dhaihi illa lisanan wal qalb.
Allah.
Kwanza kabisa alipata mtihani wa kutoa harufu mbaya mwilini, mpaka watu wakasema mkitaka mpate maradhi ya huyu mzee akae hapa, kama hamtaki aende jalalani Kigogo dampo. Na utume wake akabebwa akaenda kujengewa kibanda kule, na wale rafiki zake best men, wale best friend, yule ambaye karibia jina lake ataka kumpa yeye, wanaenda kumtizama na anasimama kama mita 10 afu anafuka pua. Bwana vipi mzima au shaondoka wewe? Alafu pale pale wananong'ona, anasikia sema lam yabtalihi Allahu Ayuba illa bidhanbin amila. Huyu kuna dhambi katenda, Mungu anamnyoosha huyu. Hao ndo marafiki hao. Hakuna tukupeleke choo kidogo tukupe hiki. Yote yakampata huyu nabii wa Allah. Yote haya yakampata nabii wa Allah. Maluni Ibilisi akawa anakuja kumvunja moyo. Akamwambia we si mtume wa Allah, umedanganywa wewe. Shai kumuona mtume kaumwa kama hivi, si ujikufurie tu. We mtume wewe. Basi yeye ana dhikri yake, Rabbi jalni sabran ala, Mungu nipe subira, Mungu nipe subira. Basi mwili wote ukaoza mpaka wale wadudu wanashambulia ulimi, mpaka akapita malaika Jibril akamsalimia, salamu alaikum, salamu alaikum, hajaitikia salamu ya kwanza, salamu alaikum ya akhi, salamu ya pili hajaitikia, salamu alaikum ya tatu hajaitikia. Ya tatu ndo anamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamwambia ya akhi, mbona umechelewa kuniitikia? Ambia ilikuwa nikuitikie pale pale, lakini kulikuwa kuna wadudu wanautafuna ulimi, sasa nikaa siwezi. Kwa hiyo ilikuwa natoa ndo nikusalimie, na nikitoa vibaya ulimi wenyewe unaweza ukakatika, maana shaoza.
Allah.
Ashaddul bala'u minan nas nil anbiya, wenye mitihani katika watu wallahi ni mitume. Alafu nitakwambieni kitu mtashangaa, jamanini, huu umma umebarikiwa sana. Kwa sababu Nabii Ayubu huyu alibakia na mkewe mmoja jararani, akawa ana kimtaji chake, anamuuguza mgonjwa kikakata, akawa anaenda kufanya vibarua tena, wakimjua ni mke wa Nabii Allah Ayubu, mfukuzeni, ataletea maradhi ya mumewe saa hizi. Sasa nitafanya nini? Basi ilikuwa mabinti wa kifalme wananunua kwa mtu mwenye nywele ndefu, na yeye alikuwa na nywele ndefu, akawa anaenda kuuza kwa wanawake, lakini anakata fungu la nywele hapa, anakuja ananunua bamia, wanakula siku mbili tatu. Thamani hiyo mpaka lini? Siku mbili kichwa kipara, hamna tena. Nabii Allah Ayub ametoka kuzimia, anaona ugali wa moto pale, anamuuliza mke wake, umpata wapi hiki? Kaogopa kusema, ambia we kula tu, we kula. Akaambia wallahi lan nadhukta hadha at'am, sionji hatta tadhkurunani min aina laki hadha, sionji mpaka uniambie umetoa wapi chakula hiki. Basi baada ya pale akamwambia, nimeuza nywele mme wangu, hatuna kitu. Akamwambia sikupongezi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa afya leo au kesho, na hii ni nadhiri naitoa, wallahi nitakupiga 100 jalda, mijeredi 100 nitakupiga mimi, labda nisipone. Alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha, mwanamke wa Kiislamu aliokuwa huru bora afe njaa, lakini hawezi kula kupitia thamani ya mwili wake. Unauza nywele, mume wangu nimewauzia, lakini wanawake hata kama zitaenda kuonwa na wanaume hizo nywele, hata kama wamevaa wengine. Akaambia sisa Nabii Allah Ayubu, mume wangu, si umuombe Mungu akunyanyue basi katika maradhi, akuponyeshe. Akaambia kama ishna fi rakhai, tumekaa miaka mingapi katika raha? Akaambia 80 sana, miaka 80, hatudai, hatuna njaa, hatuna ugonjwa, sisi tunafurahi tu. Akaambia sasa ushasahau. Na mimi nasema lanadu Allah ta'ala Na mimi sisubutu kumwomba Mungu hata katika mtihani huu, hata tatimu 80 sanatan min albala. Yani ikifika miaka 80 naugua, angalau hapo imekuwa sawa, ndio kidogo naweza nikajaribu Rabbana kidogo, lakini sasa hivi hii haiwezekani kabisa.
Allahu
Kiingia hapo katika sura Sad, Sheikh Muhammad Muhia ni hafidh, kule anasema inna wajadnahu sabira, tena ni'mal abdu, huyu tumemkuta ni jabarun min jibari sabr, ngome ya subira. Yani hii komenti hashei Mtume, Mungu mwenyewe mwenye pepo yake asema huyu tumemkuta mvumilivu huyu, huyu ana subira huyu. Wanachuoni anasema ma huwa sabru, subra kantaakula almirara bighairi taabus. Subra kama vile kula kitu kichungu kama shubiri bila kukunja uso. Yani upewe kile kikombe kidogo cha kahawa afu kitiwe shubiri, alafu unywe uwe una smile namna hii, sio hakuna habari kama hii. Akaambia siombi, na kipindi hicho haikuwa miezi miwili mitatu, wanasema 18 sana. Wallahi ulikuwa mwaka wa 18, mwaka wa 18. Usije ukapata jazba ukaanza kusema Mungu mimi naomba unipe mitihani kama Ayubu. Wallahi unakufuru dakika hiyo hiyo, huwezi. Lakini ukijua huu umma umebarikiwa, kuna ile kikao kinaitwa iftirash katika tahiyatu ile ya kwanza, yani ile dhiki ya kujikunja tu, basi unapata ujira wa miaka 18 aliyougua Nabii Allah Ayub. Nafikiri mchezo umma huu hata ingia akilini, sharafa hii unapata.
Allah
Sasa pale akasema simuombi Allah, lakini pale Nabii Allah Ayubu alinyanyua mikono katika suratu Anbiya akisema pale wa Ayuba idh nada rabba. Nakumbukeni pale Ayubu alipokuwa akimuita Mola wake akisema anni masani adhur. Huku katika Sadi anni masani ashaitani. Hapa kwa shetani piga mstari, tutapajadili baadaye tupate faida yetu ya busati ya leo ya Ijumaa. Hapa tunapaweka akiba. Tuje hapa katika Anbiya, anni masani adhur, mimi nimepatwa na madhara na mitihani. Aya inaendeleaje? Ishfini, sasa niponye. Hata hajaomba hivyo, hajasema hivyo. Tena watu wa historia wasema ma anana yauman, hata ile kuugulia hata siku moja hajawahi ile, kwa sababu wanachuoni wamekubaliana ile kathiratul anin, ile mtu kuugulia ni sehemu ya kumshtakia Allah, ile haifai, ila taarifa inaruhusiwa. Tumbo jamani, Mtume SAW salam alipotoka wapi hapa Maka kurudi Madina, hajjatul wada, kichwa kilimuuma, akasema ya ruwasa, jamani, kichwa kichwa. Alikuwa akitoa taarifa, lakini sio ile. Kuna sahaba aitwa Khubayb bin Adi, yule kaburi lake hata alijulikani lilipo, alimezwa na ardhi, aliumwa yule bwana mpaka chini ya kitanda pale, haja zake ndo zinatoka pale. Ilikuwa sahaba Mtume akipita akimuona wanalia wanalia, afu yeye anakauka kucheka, asema atabukuna bihali, mnalia nini kwa hali yangu, mnalia nini nyie? Kwani mnalia bwana, hali yako ndugu yetu. Yeye anacheka asema haya nimeletewa na Mungu na mimi nayapokea bithiqatin min Allah.
Allah
Kisha akasema ya Rabbi la tazal alayya humma, mimi siache kuumwa ya Rabbi, nipatwe na homa ambalo halitonzuia kuswali wala kufunga mpaka siku nakutana na wewe. Na aliumwa mpaka siku akaondoka ulimwenguni. Umeona habari hizi? Sasa huyu Nabii Allahi Ayubu alipata mitihani, ishfini hakusema, ila alisema wa anta arhamur rahimin.
Arhamur Rahimin.
Kwenye wenye huruma we nawe unajua ni miongoni mwao, unajua cha kufanya mwenyewe. Alivyosema hivyo Mwenyezi Mungu asema basi, akamtuma Sayyidina Jibril ampelekee dawa iliyotoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu, Saidaliyatur Rahman, mpelekee dawa, ndo ile pale katika Sad, urkud birijlika, nyanyua mguu, toa huo mguu. Ule mguu alivyoutoa yakatoka maji, maji tu. Wanasema la hayata biduni ma. Wallahi haya maji, na haya maji nitakwambia tukiyafanya, hasa nikiyasema kwa uadilifu, maka elimu hazifichwi, nikiyasema kwa uadilifu sote tutastawi kupitia maji haya.
Allah
Allah asema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Haya maji utakunywa wewe kuondosha cha batini, kunywa kuondosha cha ndani, ndani kulioza.
Alafu mengine koga kuondosha cha dhahir, alivyokunywa saa ile ile kakiacha kitanda kimebaki na maalama, akapata umri ule ule wa mutanaima miaka 80, akawa amesimama pembeni. Hata Saida Rahma mkewe kaenda kusaka, anarudi enda kutafuta maskini kukopa ili amlishe. Kuja pale anaona kuna mkaka mtanashati amesimama pembeni, kisha msahau tena, kisha badilika. Anamuuliza, ya Abdallah, we kaka we, hal raaita nabii Allah, umemwona mtume wa Mungu hapa Ayubu au hujamuona? Naye anamfanyia maskhara, ukimwona utamjua, lakini maskini anaanza kulia, ambia innahu zauji, ni mume wangu, au anyakala hudhi, au mbwa mwitu amebeba, akaona maskini analia, akamwonea huruma, asema ana Ayub shafani Allah. Hakuna dhiki wa dhiki baada ya dhiki faraja. Usiku huo utakavyokuwa mrefu kutakucha. Ni mimi Ayubu mume wako. Anta Ayub ndo wewe? Ambia njoo. Kweli mbona sielewi elewi? Sasa hapa kuna kitu kikubwa. Unajua mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ndio maana Qur'ani ukiifasiri, stage ya mwanzo an yufassira al-Qur'ana nafsuhu binafsi, na Qur'ani haijafasiri yenyewe. Hapo ukikoma basi unaifasiri kupitia sunna za Mtume Muhammad.
wasallam.
Basi wallahi ladhim, Mtume akatufasiria mambo mengi, na Qur'ani kweli ni munjiati inaokoa mambo mengi kabisa kabisa. Leo tutaje vitu sita tu. Vitu sita hivi ni hatari katika maisha yako, na vingine Mtume katangaza viuawe kabisa. Uqtulul wazagh. Mtume anasema jitahidini sana mumuue mjusi kafiri. Mjusi kafiri. Mjusi kafiri katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo yule ambaye kipindi Nabii Allah Ibrahimu anaswekwa ndani ya moto, yeye alikuwa akiupuliza ule moto. Mjusi kafiri akiingia kwenye chakula chako ukila unakufa. Ishatokea mara nyingi sana shereheni, unakuta watu chakula cha sherehe watu wamekula wamekufa. Mjusi kafiri. Mjusi kafiri akiingia ndani mwako akilamba mswaki ule, na wewe ukapigia mswaki bila kunawa ukameza yale mate, unakufa. Mtume asema uqtulul wazakh. Na mjusi kafiri ni alama ya shetani, una hasadi. Mjusi kafiri unasababisha watoto kuugua ndani, unasababisha mambo kuharibika ndani. Utaviona vinapita pita, basi kikipita chukua ile rungu ile, puliza afe yule, utapata thawabu. Mjusi kafiri, binadamu katika malaika wengi aliokuwa nao mwilini mwake, kuna malaika anaitwa malaika tuasilia. Allah, Allah, Allah. Tuna malaika wengi sana ambao pamoja na wao jicho moja la binadamu linalindwa na malaika karibia 70 wa Allah. Na ingekuwa sio hivyo mashetani washatutoboa macho. Na malaika ni wengi kuliko binadamu. So mimi peke yangu tu wale maalumu nao wawili. Mimi peke yangu nao malaika wawili. Kwa hiyo malaika ni wengi. Sisi tuko watatu hapa, kwa hiyo tuna malaika sita, Raqib na kila mmoja nao. Sasa kuna malaika achana na wote, kuna yule wa asli, malaika tuasilia. Huyu khidma yake kubwa ni ishu tu ya mambo ya kiriziki basi. Kismati kile. Sisi hatutafuti riziki, si tunachukua riziki, lakini riziki zetu moja ipo Kariakoo, nyingine ipo Tabata, nyingine sijui iko wapi. Ukikaa ndani nani ataenda kukuchukulia? Sasa huyu malaika ni dira yako. Unakuta ukiamka tu, leo wacha niende Kenya. Basi kama Kenya hakuna kitu, unakuta anakuzuilia. Basi huyu akiwa yuko na wewe vizuri, ndo unakuta kila unapojaribu unakuwa mtu wa bahati. Saa nyingine hata ukibeba mawe yanakuwa pesa tu. Yaani kuna kipindi mpaka mtu anaweza asema hivi, mtu anawezaje kukosa pesa? Anaweza kuingia mpaka kwa kufuru. Nilikuwepo na bosi wangu mmoja, alikuwa ni Mpakistani zamani. Alishawahi kuniambia maneno asema, mimi hata nikichukua matakataka yatakuwa pesa. Alisema maneno hayo. Alikuwa na pesa na mashallah amekufa na utajiri wake pia. Siku moja akanambia, hivi shekhe, watu wanakosaje pesa? Nikamwambia sasa huko unaelekea kubaya. Na huyu alikuwa ni mtu wa imani. Sasa huyu hapa yule malaika tuasilia amesimama sawa sawa. Ila kuna mambo yakikukuta Unakuwa mchafu wewe. Kuna vivuli vikikuvaa, yule malaika wa asili anakuhepa, unakuta yale mambo yanaanza kuwa magumu sana. Sasa leo hatuingii sana in deep, nataka nieleze baadhi ya vitu ambavyo tuviepuke. Tukiviepuka hivi, basi hatuwezi kupatwa na athari yoyote. Cha mwanzo kabisa, mjusi kafiri asiwe na nafasi ya kubaki ndani ya nyumba. Cha pili, kuna kitu kinaitwa aini, kuna kitu kinaitwa hasad. Wanawachuoni wasema al-aini wal hasad, kijicho na hasad ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja kwa kushirikiana. Aini au kijicho inatokamana na macho, hasadi inatokamana na mdomo. Binadamu yoyote ana sumu mbaya sana ambazo amezaliwa nazo. Sumu yake mbaya kabisa iko machoni na sumu nyingine iko mdomoni. Na viumbe wa pili watenda ibada majini, nao wana sumu mbaya, wana aini pamoja na hasadi. Hadithi ya Sa'id al-Khudri inasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awadh min a'yunil ins wa a'yunil jinn.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja kulukulu hizi muawidhataini, alikuwa akijikinga na macho ya binadamu na akijikinga na macho ya majini. Huyu ni mtume wa Allah, anajikinga, anaogopa kwa sababu amesoma Qur'ani. Kilichomsumbua huyu tulomsimulia Nabii Allah Ayubu ilikuwa ni kijicho tu. You can imagine Nabii Allah Ayubu anayepata wahai, sahibu sama Jibril anamjia, anapatwa na vitu kama hivi. Mtume Muhammad kiumbe bora anajikinga. Mimi na we nani? Hebu fikiria vizuri, mimi na we nani? Ukitaka kuruka agana na nyonga. Maanake kuna mwingine mida mkisha kuwa shekhe basi hayo mambo basi. Tena mwingine narogwaje mimi kwa mfano? Wewe usirogwe wewe nani? Kina Nabii Allah Musa wametingishwa na mambo ya sihiri. Mtume sallallahu alaihi karogwa kabisa mpaka kaumwa sana nusu ya kufa, akawa anajikinga. Nabii Allah Ayub kidogo tumkose. Sasa Allah kamfanya kama panchi begi ili mimi na we linataidhu biha walinakhudhahu ibra, tusipatwe na janga kwamba mwenzio hapa alipita kajikwaa, sasa nimekupa msaada. Chukua mawaidha, chukua mazingatio, chukua uamuzi, chukua hatua mapema. Yani sisi Allah subhanahu wa ta'ala yani anatupenda. Mitume na waliopita yani wametupikia na wametupakulia maisha yote ya dunia. Sisi tunakula tu kazi yetu. Fulani kapita hapa nsipite, fulani kapita hapa nsipite. Kwa hiyo cha mwanzo kabisa, binadamu ana sumu hizi mbili, sumu moja machoni, sumu moja mdomoni. Binadamu yoyote, awe mcha Mungu awe mwovu, hizi anazo automatically, na lazima ziondoshwe ili asidhuru watu, lazima ziondoshwe. Binadamu akikutizama, anapokutizama, ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna kitendo hata kimoja hajatuwekea dua Sheikh. Yani kuna dua ya kuvaa nguo mpya, unajua ile appearance, muonekano. Yani ukivaa nguo kikoti kama hiki, hiki ni kipya, lakini nishakivaa mara tatu. Siku nilipovaa nilipiga dua mpya, kwa sababu mtu unapendeza. Ukipendeza kuna yale macho yanakuangalia, na unavaa kwa ajili ya watu wakuone, lakini macho usifanye mchezo na jicho. Si mimi, Mtume anasema al-ainu haqqu, bwana, jicho ni kweli. Kisha akaongeza, kama kungekuwa kuna kitu kinaweza kikaipiku kikaitangulia kudura ya Mungu, yani nguvu ya Mungu. Si mnajua Mungu ana nguvu sana, ana uwezo. Kama kuna kitu kingeweza kuyumbisha uwezo wa Allah, jicho. Na Mtume anaambiwaje? Kwa elimu uliokuwa nayo hawakuwezi, lakini la yuzlikuna bi absar, kwa macho yao wanaweza kukuangalia ukadondoka. Muhammad, usipinge.
Allah.
Elimu hawakuwezi, lakini macho unaweza ukapiga mweleka mzee. Na kuna watu wana macho shetani kasingiziwa. Unaona mchezo nini we? Si ndo wale watu wasema mimi nikisema kitu lazima kiwe na kinakuwa kweli. Lazima. Kuna macho mabaya hatari. Kwa hiyo mtu akikutizama na jicho lile, maana kashangaa. Kuna maneno itakiwa ayaseme haraka sana, ayaseme haraka sana.
Macho mbona yanamtoa mtu katika taa? Mtu alikuwa khatibu mzuri mimbari, kashaandaa hotuba yake vizuri, yani kuna baadhi ya macho akimwangalia tu anaanza kubabaika. Ukijua macho ni mazito, kama pale tuposwali Songea leo, utaona ukiwa umesimama nyuma ya migongo ya watu, watu wameangalia kibla, unaweza ukafanya chochote, ukajikuna, ukajinyosha, unatembea vizuri, lakini pita mbele yao, hata mwendo wako unabadilika. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Lakini bwana shekhe, ndivyo sivyo?
Hivyo kabisa.
Macho mazito. Utakuta unaingia pale, unajifanya mara unaangalia saa, unazuga tu, macho yanakubabaisha, uangalia hata saa. Macho si mchezo. Je, jicho la jini unaona mchezo? Sasa ndani ya jicho kuna kiini ambacho kina sumu mbaya, imaweza ukafa saa hiyo hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu anaweza akawa juu ya mti akatizamwa na jicho akadondoka. Na jicho lilivyokuwa lazima lishughulikiwe, halimuathiri, maana kijicho kilivyo kwa pembeni, hata kama wewe una jicho baya unajiathiri mwenyewe. Ndio pale watu wanaposema kioo kinaleta hasad. Yaani wewe unaenda kwa kioo, unaenda kujiangalia, afu unajitia kijicho kibaya pale pale. Umenunua redio yako nzuri leo, TV yako nzuri, ile TV ile mara unaiwasha unaitizama, au tu ile TV ikaungua muda ule ule. Hapa si sebleni panafikwa, sisemi nyewe mna macho, panafikwa na watu. Hii TV imepasuka umu, macho haya.
Subhanallah.
Hii TV ukiwasha umu sasa hivi haiwaki, macho haya, macho haya. Wewe unaona mchezo? Kule Zanzibar Pemba kuna mzee mmoja anasema yeye haoni watoto, yeye haoni Sheikh Nuhu watoto. Akipita sebuleni anasema, hey, hawa waficheni watoto jamani. Na akiwaona lazima waumwe. Lazima waumwe. Jicho hatari. Kana yataawadh min a'yunil ins. Mtume alikuwa akijikinga na macho ya watu. Yeye mtume mwenye dua zote. Wewe leo tokea umeamka umejikinga? Au sema mambo yangu magumu? Bado, wallahi bado. Wallahi bado. Hatari kweli kweli macho. Macho hatari sana. Na haya ndio yametutundika kwa sababu kwanza hilo jicho. Na mtu hasadi inakuwaje? Akisema na unanenepa siku hizi bwana. Hicho kitendo cha kusema hivyo ghafla ukaanza kuharibikiwa, wanasema hiyo ni hasadi. Lakini ufanyaji kazi wake kama ile kijicho. Anaweza akaingia mtu ndani ya nyumba, rafiki, mpenzi wako, akakuona na mkeo mnakumbatiana, hajasema chochote, rafiki. Kisha mkiondoka unamtoa mgeni wako, huku nyuma unatokea saa hiyo hiyo ugomvi mpaka mnataka kuuana na mkeo, pengine ukamwacha. Wanachuoni wanasema alivyoingia mgeni wako aliacha macho. Ndo kama miaka 35 kama mnakumbuka, wazee wa zamani ilikuwa akija wageni kama hivi nyumbani, wanawapa chakula, wakishakula yale maji wanaona wa mikono walikuwa hawayamwagi. Ilikuwa watu wale wanayaoga nyumba nzima kwamba wageni wetu walivyokuja sijui walihamaki kitu gani. Sasa kinachoingia ni nini? Mtu akipatwa na kijicho au na hasadi, wanasema akitizama au akiongelewa inampata moja kati ya mambo matatu, pengine na wewe imekupata, nikupa dalili tano afu tumalize. Jambo la mwanzo, hasadi ina tabia ya kuingia katika nyoyo. Ukipatwa na hasadi ya nyoyo, automatically kwanza unachukiwa. Yaani unachukiwa mpaka na mama yako mzazi. Sasa wewe utakuwa una kheri. Yaani kuna watu mama hanipendi na ni mwema, na ukiwafanyia wema dakika hiyo hiyo wanasahau. Wallahi dakika hiyo hiyo. Yaani unadharauliwa, unachukiwa bila sababu. Yaani huko msikitini huna mambo unayofanya, mbea huyu ustadhi aondoshwe hapa, mchafu huyu, mzinzi. Yaani upo ndani ya msikiti, huyu mzee mchawi. Eti mtu anasali sala tano afu mchawi. Macho unakuwa na damu ya kunguni. Na hata uwe shekhe mkubwa, hata watu waambie jamani mimi naitwa shekhe fulani, yaani watakuita shekhe dakika ile ile ukiwa umesimama kwa mimbari. Ukikaa chini washasahau wanakuita jina lako. Haya macho hatari sana haya. Hatari kweli kweli. Na wengi yametuswibu sana, hasa walimu wa madrasa. Walimu wana macho wengi, ndio maana maskini hawapigi hatua. Wanasingiziwa majambo makubwa. Na mashehe mahutaba waliokuwa mbele za mimbari wengi wamekandamizwa na macho sana. Wengine wapo magerezani, macho tu basi. Yaani mtu mwema anatengeneza watu wema. Maanake ukiona nchi haina amani, Ukiona nchi haina amani, sio kwamba miti inavuruga amani, kwamba mti umehama umedondoka. Wanaoleta amani ni watu. Ina maana watu wakifundishwa na mwana wa chuoni jinsi ya kumheshimu mdogo, kumhurumia mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa, kila mtu akijua position yake ni ipi, nchi inakuwa ina amani. Sasa unamkuta mwanachuoni ambaye itakiwa aungwe na serikali kwa sababu kazi yake kuwapika watu ambao walikuwa wabaya, akamtoa mtu mwanachuoni akawa na hofu ya Mungu. Leo hii anazulishiwa mabalaa, hapendwi, anapewa kesi, kabaka watoto, kumbe maskini macho amemchukua. Atailaumu jamii bure kabisa. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni mtihani wa kuchukiwa. Isipoingia hapo, inaingia pia katika maradhi. Unakuta unaumwa na maradhi hata hayana dawa, utamaliza kila kona. Isipoingia katika maradhi, inaingia sehemu mbaya sana, katika uchumi. Ukiingia kwenye uchumi, waweza ukawa na majumba tele hapa Dar es Salaam, basi ukaanza kuuza nyumba moja baada ya nyingine, ukaenda kupanga kijijini na hela ya kodi huna. Yani Allah anakutafutia sababu za kufilisika mpaka utashangaa, kumbe maskini yule malaika wako wa asili kashaharibika, kashakaa mbali na wewe. Ili ni tatizo kubwa sana, na mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Kwa hiyo hata mama mzazi anaweza akamfanyia mtoto wake aini. Siku nyingi hakupata mtoto, baada ya kupata tu akamshangaa yule mtoto, kumbe huyu mama ana aini, tahamaka akamkosa yule mtoto, akafa yule mtoto. Haya yanatokea sana. Mtu anaweza akashangaa ule uzuri wa mkewe ukaharibika, akaotwa na majipu, akawa mbaya ghafla, kumbe ni ile aini. Sasa macho yanapatikana siku za kufunga zile ndoa, macho yanapatikana zile siku za harusi, siku ya kupata mtoto, siku ya kupata kazi. Unakuta siku ya mwanzo unaanza kazi, bosi alikuwa anakupenda sana, lakini hivi sasa wewe ndo mnyonge wake, bila sababu tu anakusema mbele za watu, unafukuzwa, unasukumwa. Hizi ni hasadi. Kumbe ilikuwa tokea mwanzo ukipata kazi, Uislamu ulishakupa miko yako mapema kabisa. Sasa leo tuelezee yale maji, tuelezee na ile tiba, ili kila mmoja apate faida nayo. Haya hayajaanza leo, yamethubuti ndani ya Qur'ani. Mambo ya aini sio mambo ya khurafati. Wazee wa zamani mitume walikuwa wakijikinga nao. Nabii Allahi Yaqubu aliwaambia watoto wake, fatahassasu Yusufa wa akhihi, nendeni huko mkamtafute Yusuf na mdogo wake. Ya baniya, wanangu, la tadkhulu min babin wahid, mkifika hapo Masri msiingie nyote ti mlango mmoja, kila mmoja aingie mlango wake. Wanawachuoni wanasema hapa alikuwa akiwa kinga na aini na hasad. Sababu wale watoto wa mzee Yakubu walikuwa na afya, walikuwa wazuri kama ndugu yao Yusuf. Kwa hiyo watu watawashangaa, watawaumiza macho. Ndio pale Allah alivyomsifu asema la dhu ilmin, huyu mzee Yakubu ana elimu, walakini akthara nasi, watu hawajui kama ni msomi. Yaani usomi wake anajua kuishi na hali za kujikinga na aini. So hili ni jambo kubwa na ni jambo baya kabisa hili la macho. Mmoja kati ya sahaba Suleimani Farsi, Mtume alisema huyu ni katika ahli baiti wangu. Kisha akavua shati lake, mmoja asema yani huyu ni ahli baiti wa Mtume. Afu akamtizama mwili wake, ana mwili mzuri. Alivyomtizama, yani sahaba kwa sahaba, pale pale akapata saktatu dimaghi, akapooza pale pale, yani jicho tu la sahaba, na sahaba ni mtu mwema. Wengine wanasema akapata na maradhi ya judarini ya upele, ngozi yote ikaharibika. Ndo pale akamwambia umemhusudu wewe Suleiman Farsi. Ndo pale Mtume akaelekeza kufanya dawa, na kila saa masahaba wanamfuata mbia, ya Rasul, Banu Ash'ar wamepatwa na kijicho, tupe ijaza tukawafanyie tiba. Na Mtume akawa anatoa maelekezo kama haya. Sasa tiba yake inakuwa nini? Tuelezee leo kinga, ili usiwadhuru watu na wewe usidhuriwe. Fikiria katika kichwa chako, siku moja nilivyopata kazi, nilimhadithia mama, nilimhadithia mjomba, nilimhadithia rafiki yangu, mpaka mmoja akasema hakuna kitu kibaya kama du, kama ah. Make mtu akiona kitu kizuri sharti yake aseme masha Allah, tabarakallah. Yeye hakusema maneno hayo, alisema du, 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 du. Wewe ushaacha umaskini tena, wewe ndo ushatisua kweli wewe. Hilo la kwanza. Lakini siku nyingine nilikuwa nafanya mazoezi, mmoja akaniambia, bwana una mwili mzuri, mwili wako unakuja vizuri. Tokea siku hiyo nikaanza kuumwa. Nilipofika nchi ya Kenya, kuna kaunti moja inaitwa Kilifi. Nilipofika pale Kilifi bwana, kuna bwana mmoja kama umri wangu hivi, pengine tunalingana au nimempita, kijana wa Kiarabu. Yule kijana ana tabia nzuri, amesoma Qur'ani, kipofu bwana. Ni mpofu, lakini kipofu unamjua.
Yule bwana macho yake mazuri, hajaathirika. Nikamwambia vipi? Ambia hata hospitalini waambia macho yangu hayajafa. Nikasema hapa kuna kitu hapa, hayajaondoka hivi hivi. Hebu nieleze huyu mtoto toka kuzaliwa ilikuwaje? Mama yake akanambia, shekhe, huyu bwana amepatiwa hasadi. Shangazi yake alikuwa akisema, huyu mtoto atakuja kuua wanawake, huyu ana macho mazuri kama nini, bwana. Basi watu wanamsifu na yale macho. Haujaisha mwezi tunashangaa mwanangu haoni mpaka sasa. Maona habari hiyo? Nikamwambia mtafute huyo shangazi, kama hajafa huyu kishapona huyo. Yaani kama hajafa huyu kishapona. Tukieleza vitu kama hivi katika jamii, watu huhisi ni uganga, lakini hii ni Qur'ani na mambo haya lazima jamii isaidiwe. Mimi binafsi kuna ile hadithi inasema, hibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu, wapate watu kile unachokipenda. Mia ya mambo ya kijicho yashanitesa sana, nikwambie ni ukweli. Na nilikuwa mwanaharakati mzuri markazi, yashankausha, nshayachoka. Namshukuru mwanachuoni alonigangua na kunipa elimu hii. Siku moja kuna rafiki yangu mmoja, sijui aliniona na kitu gani, nikamwambia ewa, sema mashallah, akacheka sana. Akasema madoktori nyinyi bwana, si rahisi kupatwa na macho. Nikamwambia ndio tushajua tena. Sasa na wewe lazima nikwambie jinsi ya kujikinga na vitu kama hivi. Mtu yoyote alokuhamaki na mambo yako yakaharibika, huyu tayari ameshakupa ain, kama aliangalia hajasema kitu, au ashakufanyia hasad kama alisema kitu. Tiba yake ni kitu sahali mno, ni kitu kidunchu kabisa. Na kitu hichi ndo kile alichokifanya Nabii Allah Ayub. Kwa sababu mtu si kwamba kijicho cha binadamu tu, hata jini, tena jini mwema, sio jini mwovu, anaweza akakuhusudu shauri ya ibada zako unavyozitenda. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kwa wenyewe inawezekana mwanachuoni kadhaa akakuhusudu kwa harakati zako unazozifanya. Akasema, bwana huyu bwana kichwa kweli kweli. Bwana anasali usiku, bwana anaenda vizuri. Kwa bahati mbaya akakufanyia macho bila hata yeye mwenyewe kukusudia. Hizi ni hali tulizokuwa nazo. Sasa ukimwona mtu kakushangaa kwa kitu, inatakiwa umfuate yule mtu, umwambie kwa bahati mbaya hujakusudia, ulinifanyia hasadi, ulinifanyia aini, kwa hiyo naomba unitengenezee dawa kama masahaba walivyofanyiana aini wakafanyiana dawa. Dawa yenyewe unajua ikoje? Iko kama ifuatavyo. Ichukuliwe chombo kama beseni. Kikichukuliwa chombo kama beseni, kiwekwe chini ya ardhi, lakini kisiwe moja kwa moja kwenye ardhi. Ima kiwekwe kwenye stuli au kiwekwe kwenye busatu, kisitue ardhini. Kisha alomwathiri mwenzie kijicho achukue mikono yake miwili aingize hivi viganja viwili. Akishaviingiza mle ndani, mkono mmoja usitoke, ubaki mle mle kwa maji. Achukue maji na mkono huu asukutue, atemee mle mle. Sharti lake lisidondoke hata tone nje. Sharti ya pili, maji yasibaki yenyewe, ila kiwepo kiungo ndani mpaka atakapomaliza. Baada ya mdomo, wala haizingatiwi mara tatu tatu. La pili, achukue maji aoshe uso wake mara moja, mkono ukiwa umebaki pale pale, afu anarudisha. Akisharudisha sasa, ananyanyua mkono wa kushoto, wa kulia umebaki pale pale, anauosha mpaka hapa kwa fundo. Anarudisha, anachukua huu, anaosha tena mkono wa kushoto. Kisha mkono hatoi, anabakiza mkono mmoja, anatoa, anaingiza mguu wa kuume, anauosha mpaka kwenye kongo mbili zile mirfaki. Kisha ule mguu asitoe, anaingiza mguu wa pili wa kushoto, anauosha kwa mkono wa kushoto mpaka zile fundo mbili. Akishauosha zile mirfaki mbili za chini, kongo mbili, kaabaini, anachukua maji tena kwa mkono wa kushoto, anapangusa goti la mguu wa kuume, goti tu. Kisha anachukua maji kwa mkono wa hii ya mtu alioathiriwa na kijicho. Sasa ile maji yachukuliwe, aloathirika na kile kijicho aende kama ni bafuni, hata kama nchooni, kwa sababu hayana dua.
Akajimwagie hapo kwenye kisogo chake, kuja kwa nyuma kwa hikdi, kifundo kimetoka. Yani aini ikitoka, yale mambo yako yote yalofeli, ulipofukuzwa unashangaa unarudi. Wallahi, ngoja niape mara tatu, wallahi wabillahi watallah. Watu wengi sana wamenijia hapa na nishatoa mifano mpaka nachoka. Yani mtu hana uchawi, hana chochote, ni kijicho tu maskini. Mtu alikuwa na yadi ya magari imeteketea. Basi hizi tiba na wenyewe, hichi kipindi ukikipata hiki, pitia komenti. Ukizipitia komenti, wallahi hutokosa mitandao yote hii, mmoja atasindikiza maneno, hata mimi nilikuwa na kijicho shekhe kanisaidia, niko sawa. Basi unamkuta mtu anakuja kufanyiwa tiba ya kijicho tu, anapewa maelekezo, unakuta mambo yake yanafunguka hatari. Yani anafunguka bila kimeme. Shida tu umpate nani kakuhusudu. Nani kakuhusudu. Sasa kujiwekea kinga ya mwili ni vizuri unawe wewe, alafu uogeshe watoto wako na mke wako. Lakini pia mke wako aoge naye, unawe wewe, ili msihusudiane, kwa sababu ukioga japo mara moja, hii ni kinga ya maisha. Ikija ile sumu ya kijicho au aini, inarudishwa kule kule ilikotoka. Ila sasa kama humjui alokufanyia hichi kijicho, hii tutaiweka akiba, pengine baada itakayotoka tutasema badala yake kuna dawa au kuna nini. Kwa ushauri zaidi, namba zetu zinapita, tunaomba tukome hapa, muda umekwenda na sinjaa inatuuma, taka tupatie riziki kidogo, na tulichokiweza sisi ni hiki kubwa zaidi, tuombeane dua. Hii ni tiba ya kweli, walokuwa mashehe wajifanyie, kwa sababu wao wanajua zaidi kuliko sisi, na walokuwa wanafunzi ndio tufanye, na walokuwa matajiri wafanye. Hii ni tiba muhimu sana sana, tusiwache hata kidogo, kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake. Dua nyingi, huwezi kuingia chooni ukaomba dua ya msikitini ukasema utakubaliwa, la. Na huwezi ukapatwa na aini eti unasomewa Qur'ani. Nabii Allah Ayub mwenyewe amefanyiwa tiba ya ightisal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu ana kovu usoni, akasema huyu akafanyiwe kijicho, ametizamwa vibaya na jicho.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo pia miongoni mwa dalili za hasadi uso kubadilika badilika rangi, kuwa mbaya mbaya, pia ni sababu za hasadi. Hata watu katika ndoa wanapendana, watu wengi wanaachana huku wanapendana. Yaani mke anamuona mume wake huyu ndio mwanaume sahihi kwangu, na mwanaume anaona huyu mke wangu malkia, lakini hawaelewani. Yani hata iweje, hawana amani kabisa, vurugu kubwa. Ni hizo hasadi, kwa sababu neema itakiwa zifichwe fichwe kidogo. Neema tumejianika kwa mitandao, fikiri itakuwaje? Kuna mdogo wangu mmoja namstiri, lakini Mungu amuongoze. Huyu mdogo wangu ana mke wake, alivyomuoa tu basi ukoo mzima kila pahala anaambia usivae nikabu watu waone mke wangu alivyo. Mwezi haujakata wameachania mbali. Mwezi binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimwengu anauendesha na siri nyingi. Ulimwengu ni siri. Ingekuwa si siri hata msikitini pale tusingeswali pamoja. Pengine anayekuja msikitini ni mwanga, utakubali kukaa naye? Au huyo anayekuwa safu ya mbele mwizi wa viatu, hajaja kwa Ijumaa wala nini, lakini kwa sababu kuna siri tunaweza ukamkanda bia, mashallah, habibi habibi, kumbe ndio mwizi huyo. Siri. Sasa maisha ni siri. Binadamu, hata Mwenyezi Mungu ana siri zake, hata mtume kamfichia. Si unaona hata mambo ya kifo, hata hujui utafia wapi. Yaani kama unajua mimi nikienda Mbagala na kufa, maisha huendi Mbagala, lakini unaenda kwa sababu ni siri ya Allah. Sasa pia katika binadamu wana tabia vitu vizuri wanafichiwa, vinakuwa siri. Kwa sababu binadamu wana tabia ya kutafuta mambo mazuri. Sadaka za msikitini zinafichwa. Waambie watu uone sadaka zote za Ijumaa zinakaa pale, uone shughuli yake. Uzikuti. Sasa pia uchumba ni siri. Mtume kafanya ni siri uchumba. Lakini ukianza kukashifu, kuna binti wa mtaa wa pili mzuri kama nini, mimi namuoa, umuoi. Watasema si tumekaa, kumbe kuna binti bwana hapa. Lazima watu wakuzunguke. Mambo mazuri kidogo hufichwa. Nuksi ya mipango ni kuificha. Mtume asema istainu, tengenezeni mambo yenu mengi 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 bil kitmani, kwa kuyaficha, kwa sababu kila neema huwa inahusudiwa. Hivi ndio ilivyo. Atahaddathu neema shukra, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kweli neema ihadithiwe, lakini isiwe sifa. Sisi ni sifa kupitiliza, ndio maana mambo yetu hayakai sawa hata kidogo.
Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah.
Amin.
Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin.
Sifuri wa salamu ala mursalin.
Alhamdulillah. Mwambie Shamiri hata atupe sigino mpaka tunamaliza bwana.